Fukuza akina Oscar Sudi hao hawajasoma. Bring people ambao wamesoma from those regions, from Kisii, Nyanza, Mount Kenya, from Coast, North Eastern. Ndio tufike Singapore. Wewe tukifika Singapore na kina Faruk watu wa class 4, hiyo itakuwa unatudanganya Mr. President. If you want to secure this two term vizuri hivi, rais ushike two term. Hatutaki tena wakarabati wa kuchoma makaa. 2027 uko Uasin Gishu, one term ni constant. Kwa majina mimi naitwa Oscar, Oscar Junior, na mimi ni mwanachama wa Bunge la Mwananchi na mimi ni Mkenya. Wacha vile watu wanasema sijui mimi sijui wewe unatoka wapi sijui nini. Mimi ni Mkenya halisi, na kuna mambo mingi mimi nataka kuzungumzia mambo ya chama cha ODM. Unajua hii ODM mambo ya goons haijaanza leo, mambo ya kupigana vidinga haijaanza leo ODM. Tusijifanye hatujui. Hata ukiuliza watu wale wa ground kama akina Gaucho, ngumi inatembeanga ODM. ODM si chama ya wamama, ile ni chama kubwa sana, lakini kuna watu wakora ambao wanasema wanalinda wananchi, na sisi wananchi sisi tuna feel tuko safe security wise, lakini we are not safe in our pockets. Sasa hii wakora wanasema wanalinda wananchi. Tumeona mwingine juzi ameenda Kisumu, kidogo kidogo ikasemekana amesalamiwa, eti kwamba ile salamu ya Gen Z imerudi. Seneta Osotsi akasalamiwa kidogo, yeye akaenda katika hospitali akajifunga kila mahali. Sisi tulikuwa tunadhania ni Yesu ama malaika, tuliona bandage nyeupe kila mahali kwa uso, lakini baada ya siku mbili alipotoa, sisi tunaona ni kama kuna alama kidogo tu hapa, alichongwa na wembe. Sasa Osotsi, who is lying who? We want to ask this team of Linda Mwananchi, who is lying who between you and the main ODM ambayo inaongozwa na Oburu? The main ODM ambayo sisi tunajua hiyo ndio ODM ambayo NEC ilizungumza, NEC iliketi chini na ikadecide this is the way after the departure of the late Raila Amolo Odinga. Sasa nyinyi hiyo brokerage ambayo mnataka kutumia kudanganya William Ruto eti kwamba nyinyi mko na nguvu, na nyinyi mnatengeneza goons wenyu wanakuja wawatandike eti ndio rais aonekane serikali yake iko na watu ambao ni goons. Rais William Ruto, tumekuona Gusiiland, na kule Gusiiland for the first time Shabana FC, a Kisii sport team ambayo saizi iko all over the country, iko na mashabiki mpaka kule Rift Valley, iko na mashabiki mpaka kule Nyanza. Rais ameipelekea basi. Kuna wakora wawili wao one term washaanza kusema ati Shabana wamepewa Super Metro, ati sijui ni city hapa imepakwa rangi. Bwana, wacheni upumbavu. Kama the owner of the club, the community washasema rais asante. Sasa nyinyi, sasa basi ya Shabana imekuwa agenda. Rais, kuna timu inaitwa Bomet FC. Sasa basi yao inakaa kama zile za Githurai. Mr. Rais, pia wao uwapelekee Super Metro moja. Rais, chapa kazi. Hii watu ya kusema mambo ya betrayal, betrayal, betrayal. Now the betrayers in the city. As we speak in this country, kwa mambo ya biashara, hii watu hii ambayo community leader wao wanawaongoza ndio wako na monopoly of everything. Kwa biashara monopoly, This sector of ya ukulima wamekuja na mambo ya greenhouse na chakula ya Bill Gates ya kuharibu wananchi, eti wanajaribu kuleta competition, wakati rais anasema wacha tuende huko Galana Kulalu tupande mahindi natural, mahindi organic. Hao sasa wameanza kelele hapa na nyanya za madawa. 2027, this country belongs to all of us. This country belongs to Boranas. It belongs to Somalis who are Kenyans ambao walizaliwa hapa. This country belongs to Kikuyus. They are part and parcel of this country. Even Kalenjins, they are part and parcel of this country. Hawa Wakisii ambayo mimi nasikia watu wanawatusi sana, wanasema Wakisii wako na kaunti mbili. Hiyo kaunti mbili hiyo wako katika hii nchi, na rais amewatembelea kwa sababu rais anawajali. Pia hawa ni Wakenya, wanahitaji maendeleo, wanahitaji hospitali mzuri mzuri, wanahitaji barabara mzuri mzuri. Sector of education, schools in Kisii mimi najua zimekuwa zikiperform very good because Kisii and Nyanza region is one thing, and they have been producing very bright genius guys in this country. Na rais hapana tenga hiyo watu, fukuza akina Oscar Sudi hao hawajasoma, bring people ambao wamesoma from those regions, from Kisii, Nyanza, Mount Kenya, from Coast, North Eastern, ndio tufike Singapore. Wewe tukifika Singapore na kina Faruk watu wa class 4, hiyo itakuwa unatudanganya Mr. President. If you want to secure this two term vizuri hivi, rais ushike two term. Hatutaki tena wakarabati wa kuchoma makaa. Tunataka wakarabati ambao wanaona kesho, ambao wanaona sector education hapa kuna shida, HELB disbursement kuna issue. Tunataka watu ambao wana spot critical issue, sensitive issue ambazo zina affect people of this nation. Hatutaki hao watu ambao wanakuambia rais, kuna shamba imelala mahali, tufanyie nini? We don't want people who are misleading you, Mr. President. We don't want them. Hao walitusaidia, walitusaidia na tulipata yenye tulipata. Weka hawa nyuma ya tent, usiwafukuze mbali sana. Weka hawa nyuma ya tent. Na Mheshimiwa Oscar Sudi, mimi nimesikia wewe umejitangaza kuwa patron wa music kwa jamii moja Kalenjin. I'm also from that tribe. Lakini Sudi, if you want to be patron, kuwa patron wa nchi mzima. Kuwa patron wa nchi mzima. Hapana sema hapa ati unaenda sijui Kapcherop, Marakwet. Ukifika huko Kapcherop, Elgeyo Marakwet, uliza hao wamama viazi yao ambayo wanapanda huko mzuri mzuri, kama wako na soko. Enda Kapchorwa, pita Cherangani, huko Kipkeikei, Kachibora, tembea huko mpaka Senda Kwanza, Cheparus, guza guza hii yote Sinyereri, uangalie vile watu wanateseka, ukuje uambie rais. La sivyo, rais, hii watu lazima wafukuze. Asipokuja na ujumbe kutoka Elgeyo Marakwet, shida ya watu wa Elgeyo Marakwet, shida ya barabara, hospitali, they cannot their product cannot reach the market. Bila hizo maswali, Oscar Sudi, usirudi karibu na rais, kwa sababu sisi vijana wenyewe ndo tutakutoa, tutakukimbiza. We don't have any problem with the president. Tunajua hivi chorochoro unatembelea. Sisi tunajua ile wakati wewe uko Vienna Court, tunajua ile wakati uko State House, tunajua wakati ile umeenda Kapseret, tunajua ile wakati uko Lang'ata. We have your, my friend, tuko rada yenyu sana, and we can do anything to you people, including chasing you 2027, of which 2027, wewe Sudi, wewe jipange, prepare yourself, because we are not betraying you, but we are telling you the truth. Singapore haitaki watu wajesoma. Ama wewe panda ndege hapo uende Singapore, haitaki watu wajesoma. Sasa hiyo karabati yako ambaye Sudi unataka kuleta Rift Valley, Ya kutumia waimbaji kuimbia viongozi so that they ascend to power. 2027 Rift Valley, hiyo upuzi ya ati kutuimbia ati ndio roho ishike sasa, ati tuseme wewe tosha. We are not going to listen to those musicians. Nyinyi mtingiza viuno huko, tingizeni matako zenyu huko, empower them, it's okay, but we will not listen to these artists because tunajua unapanga kukuja na hao waimbaji 2027 Rift Valley kutuimbia wimbo za siasa so that we follow blindly. We are saying this in Uasin Gishu County, one term is constant. Na one term inaanzia hapa kwa governor, members of parliament, MCA, ikiwezekana hata machifu wote tunawafukuza because hakuna ile kazi wanafanyia watu. Rais peke yake ndio tunaona anazunguka akilobi pesa, akiomba marafiki, akifanya kazi, lakini watu magavana bwana ni one term, member of parliament ni one term, and we are not joking about this. This is not content creation. This is the reality kwa ground. Hii ndio mambo ya ground, na ground inasema pale Uasin Gishu governor koti moja ni one term, anakuwa replaced with a very sharp guy, PS Education, Bwana Julius Bitok, kwa sababu sisi tumeangalia ile akili Julius Bitok ako nayo. Being a PS of education in this country, it is not something easy, kwa sababu institution zote zinakuangalia uwa manage, uwapange. Na kama Julius Bitok amemanage kupanga education sector, wewe Kimani Ichung'wah, wewe ni nani kukuja kulecture Bwana Julius Bitok? Sisi tunajaribu kuona venye nyinyi wabunge wote ambao mlifanya mauaji ya watoto hapa parliament mwende nyumbani. Wewe unakuja unaanza kulecture PS education. Shame on you. Oscar Sudi, wewe unapinga PS of education na wewe mwenyewe hujasoma. Shame on you. 2027 Uasin Gishu ni Julius Bitok. Hapo ndio tuko as Nandi people. Wacha niseme hiyo ndio usikie vizuri. Nandi people, Uasin Gishu County, Julius Bitok. Kama akina Sudi, hiyo watu hata hawakuenda shule, na hata wewe unajua kwa ile record huko na education pale, jina ya Faruka iko, jina ya Sudi haiko. Hiyo ni record ya masomo ya nchi. So hiyo watu hawezi to lecture, ni sisi na wao hivi 2027. Vijana, young people, we are very focused. 2027 uko Uasin Gishu, one term ni constant. Governor koti moja, term ni jamo, short ni moja, na hii ni sauti ya ground. I'm from Tapsagoi ward. Hii ni ward ya president in Uasin Gishu County. Kama mnadhani ni uongo, vyombo vya habari tembeeni Sugoi, tembeeni Kiplombe, Turbo constituency, tembeeni Kesses, kuja Soi. Huko hivyo Julius Bitok is the guy ambao watu wanazungumzia. He is a guy in the office, ako on ground, he is always on the call. Ni mtu ako busy, na yeye tu peke yake ndio naona tutafika naye Singapore kule Uasin Gishu. Asante.